Ebana, mambo vipi? Mimi naitwa Vinex5 na hii hapa ni The Scope. Asante sana kwa kuichagua The Scope kuwa chaneli yako ya kwanza kabisa. Yes, hakikisha tunabonyeza alama ya subscribe hapo chini ili uendelee kupata taarifa mapema zaidi kila siku. Jambo kubwa sana ambalo linaendelea duniani sasa hivi ni kwamba rasmi sasa Iran amekubaliana na kuachia Strait of Hormuz, kwa maana ya kwamba meli zote za kibiashara sasa hivi zinaruhusiwa kupita pale Strait of Hormuz. Kwa maana nyingine ni kwamba Strait of Hormuz mpaka sasa hivi iko free, na dakika chache tu baada ya Irani kutangaza kuachia Strait of Hormuz, kwenye nchi za Ulaya mafuta yameshuka kwa zaidi ya 10%. Tunakumbuka kwamba mafuta baada ya mazungumzo ya Irani na USA kuvunjika yalipanda pia yakafikia kwa pipa zaidi ya dola 100. Tunajua kwamba hapo katikati yalishuka baada ya kuwepo na wiki mbili za kusitisha mapigano, lakini baada ya mazungumzo kuvunjika then mafuta yakapanda. Sasa mafuta unaambiwa kwamba dakika chache tu baada ya Iran kutangaza Strait of Hormuz kufunguliwa, mafuta yameshuka kwa zaidi ya 10%. Hiyo ni kutangaza tu na ni dakika chache baada ya kutangaza basi mafuta yakashuka immediately kwenye soko. Lakini pia USA ameonyesha kukubaliana na jambo hilo, na yeye pia hana hiana, kwa sababu USA tunajua pia ni kati ya nchi ambazo zilikuwa zimeweka gates na kuzuia meli zote ambazo Iran anaweza akaziruhusu kupita kwenye Strait of Hormuz, na yeye pia akatangaza kwamba Strait of Hormuz iko free, na anasema kwamba kuna makubaliano ambayo kwa asilimia kubwa wameshakubaliana na Irani na yamebaki mazungumzo ya mwisho kabisa ambayo yatatamatisha kabisa hili jambo na kufanya uchumi wa dunia sasa kurudi pengine kwenye hali yake, though jambo linaweza likawa sio rahisi kwa sababu ya uharibifu ambao umeshatokea na kadhalika. Yes, lakini kwa upande wa Iran anasema kwamba amefungulia Strait of Hormuz kwa sababu ya Israel kusitisha mapigano au kusitisha kuishambulia Lebanon. Hii ni jambo ambalo limekuwa likiendelea muda mrefu tangia kusimama kwa mapigano zile wiki mbili za makubaliano baina ya USA na Iran. Israel alikuwa anaendelea kushambulia Lebanoni, na pengine ndio kitu ambacho kwa asilimia kubwa kimefanya hata mazungumzo ya USA na Iran yakavunjika, ni kwa sababu Israel aligoma kabisa na akasema kwamba kuishambulia Lebanon, kuwashambulia Hezbollah ni jambo tofauti kabisa na halihusiani kabisa na vita ya Iran. Lakini tunajua kwamba za chini chini zinasema kwamba Irani ni mfadhili mkubwa wa Lebanon, ni mfadhili mkubwa moja kati ya makundi ambayo yanapatikana kule Lebanon. Kwa hiyo moja kati ya masharti yake ilikuwa ni pia Lebanon isishambuliwe, lakini Israel aligoma katika hilo. Lakini baada ya kimya cha muda mrefu Israel wamekubali, na Marekani amesema atalisimamia hilo na anajua ni namna gani anaweza akadili na Lebanoni, lakini kwa sasa hivi atamstop Israeli kumshambulia Lebanoni kabisa, na hilo ndo limefanya kwa asilimia kubwa Strait of Hormuz imefunguliwa na mpaka sasa meli zote za kibiashara zinaendelea kupita. Lakini Marekani anasema kwamba yeye meli zake za kijeshi hataziondoa mpaka kuhakikisha Strait of Hormuz iko salama kabisa. Though pia Irani anasema kwamba anaruhusu meli za kibiashara tu kupita Strait of Hormuz, haruhusu meli yeyote ya kijeshi zaidi ya meli za Iran za kijeshi kupita kwenye Strait of Hormuz. Lakini pale ambapo yupo Marekani ambapo amejitega yeye pia anasema pale hawezi kuondoka mpaka atakapohakikisha usalama uko vizuri. Mimi naitwa Vinex5, hakikisha unaendelea kufuatilia channel hii. Kama hujabonyeza alama ya subscribe, bonyeza hapo. Tia comment yako kama una comment yoyote. Ciao.